Kuna huu dada anaitwa Kalista na mida hii anarudi nyumbani kwake, ila hakutaka kushuka chini na alikuwa anajiongelesha mwenyewe kwa kushangaa sana, yani kwa nini watu huko nje hawamjui, wakati yeye alidhani kuwa amekuwa maarufu sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Yani alijua watu wakimuona tu anapita mtaani watamkimbilia na kumkumbatia kwa kumuona superstar Kalista anapita. Ila ndio hivyo, hata mimi simjui kama Kalista ni superstar huko mtandaoni. Tunakuja huku mtaani, kuna marafiki wawili wanapiga story na Dario analalamika leo amezalilishwa, tangu amezaliwa hajawahi pata aibu kama aliyoipata hii leo. Rafiki yake Femi akamuuliza demu mwenyewe anaitwa nani, akasema Kalista. Femi akalodi sana kichwani, ila akasema hamfahamu huyo demu, ila Dario anasisitiza ni maarufu sana, ila Femi akasema hamjui, na Dario anasema ataishi hapa kwa siku 3 tu then ataenda kwao. Ametoa taarifa mapema asije akamfukuza. Femi akakubali na kumwambia ni siku 3 tu, la sivyo nitakupeleka kwenu mimi mwenyewe. Kalista kaingia chumbani na anajiuliza leo ale chakula gani, cha Kichina au mataifa mengine. Ila kusema ukweli jamani, naishi maisha mazuri, naishi mimi jamani. Ah, nitazame, oh Mungu wangu. Na simu yake ikaita. Ni rafiki yake anamtaka watoke auti wakapate bia 2-3. Ila Kalista akagoma na akamwambia yani amekuja kwenye maisha yake kwa ajili ya kuponda raha tu, na akamkatia simu. Yani mimi Kalista niwe mtu wa kunywa kunywa tu? Ah, wapi. Ila mbona maisha yangu ya Instagram bado hayanilipi? Yani nafubaa tu. Angalia mwili wangu nilivyofubaa. Nywele zangu na viatu ndio usiseme. Hereni zangu zimepauka. Kiufupi Kalista ni dada wa mjini, ila anaigiza maisha ya ushua. Kumbe yeye mwenyewe ni ungaunga mwana tu. Dario akaenda dukani na kuomba kupata mawasiliano ya mrembo mmoja hivi aliyekutana naye mara ya mwisho kufika hapa dukani. Na leo hajakuja hapa kununua nguo, bali anataka mawasiliano ya huyo Kalista ambaye ni social media influencer. Akaulizwa na jambo naye gani, akasema anataka kumuona tu, sio kwa ubaya. Na mhudumu akasema hana namba yake, na akaondoka hivi hivi. Hivi ni Kalista yule tuliomuona kule mwanzo au mwingine? Na kabla hatujamfahamu, ni kuombe kusubscribe hapo chini, kucomment, kulike na kushare ili chaneli yetu hii mpya ifikishe subscribers 10,000. Bila nyinyi hatuwezi kufanikisha. Ni bambe, ni kubambe zaidi. Mimi ni Majis Junior. Sasa twende sawa kwenye huu mzigo. Dario karudi zake mtaani baada ya kufeli kupata namba za Kalista na akamuuliza Femi, hivi unamtafutaje mtu kupitia Instagram? Akaambiwa sikupitia username yake anayotumia. Sasa mbona mimi bebi wangu simpati? Ona, mchizi akashangaa tu. Dario anamsemea bebi gani? Si Kalista kaka jamani? Akafurahi na kuuliza kama bado hajamkatia tamaa huyo demu. Ila Dario hajakata tamaa, akampa simu amsaidie kumtafuta huyo Kalista. Ila bad enough, Femi anasema ameshindwa kumpata huyo Kalista. Kwa hiyo tunafanyaje kaka? Mbona unatumia wingi, tunafanyaje na nani? Yaani mimi na wewe. Awe mimi nitoe huko, aleti simu yangu. Hi guys, ni mimi tena Kalista Ben, na nataka kuambia kuamua watulivu kwenye kila hali unayopitia. Usipaniki, inabidi utulie. Na mara Kalista anastuka ni baada ya kugongwa na gari kwa mbele, na gari lilokuwa mbele yake lilikuwa likirudi nyuma, yani reverse, na likakimbia. Aliposhuka aamini anachokiona kwenye gari lake la kifahari, superstar wetu Kalista Ben. Akampigia simu fundi wake na kumwambia kuna mtu kagonga gari lake, na akasepa. Hivyo anamtumia picha na video ili amwambie gharama kiasi gani kufix gari lake. Amerudi nyumbani na fundi akampigia simu kumpatia mrejesho, anamwambia ni 800,000. Laki ngapi umesema? Na simu ikakatwa. Naitolea wapi mimi pesa yote hiyo? Mungu wangu. Na gari yenyewe ni miazima tu. Nimejiingiza kwenye mkosi gani mimi? Ona ninavyosweti mimi jamani. Dario anamwaga mchizi wake kwa leo anaenda kwenye nyumba ya baba yake akaishi. Hivyo anamshukuru sana kwa hifadhi. Kwa hiyo kaka niondoke? Hautonimisi sio? Nenda huko, sitokumisi kwa lolote, we nenda huko. Mungu akutangulie. Na Dario ndo amefika nje ya nyumba yao. Akashuka na kupiga simu, na huku tunamuona Kalista anaamka baada ya kusikia simu inaita. Ila akamute sauti, lakini simu iliendelea kuita. Dario anamtaka huyo aliyempigia simu atoke nje na kufungua geti, na aliyopokea ni Kalista bana. Wewe nani unanipigia mida ya saa 7 mchana? Unasema bado asubuhi. Hebu fungua geti. Kalista akaamka na kukaa vizuri na kutaka kujua anaongea na nani. Unatoka nje kufungua geti au nimpigie mshua? Ndio tunagundua nyumba alokuwa anaishi Kalista ndio nyumba ya babake na Dario. Sasa imekuwaje Kalista ameshtuka hivi? Huyu mwenye nyumba hakuniambia kama mtoto wake anakuja leo. Da!
Kalista chap chap akaanza kuweka mazingira freshi. Kalista katoka nje na kavaa nguo za msaidizi wa ndani na akamsalimia bosi wake Dario. Habari za usiku, habari za jioni, habari za asubuhi mkuu. Na tunarudishwa nyuma kidogo, maana tulimuona Dario analalamika kuzalilishwa dukani. Nini hiki wewe? Nyamaza huko. Sijamaliza kuongea. Naona mimi ndio nina shida na watu wa kizazi chenu eh? Wewe unadhani hizi ni zama zenu? Za huko kijijini tu unatembea tembea tu kijiji kizima na kumsalimia kila unayepishana naye. Na ukimuona msichana mrembo kama mimi unakuwa unaenda nyumbani kwenu unachuma maua kwa baba yako na unamletea. Si ndio hivyo? Sasa hii sio karne yenu, hii ni karne 21. Hivyo basi siku nyingine ukiwa unatembea na ukakutana na Gen Z kama mimi, uhakikishe kuwa upo level yake au upo next level, uko sawa? Na nikikuangalia unaonekana sio level zangu kabisa, wala hakuna ulichonizidi. Hebu nitokee hapa. Haya maneno ni mabaya sana aliyoambiwa Dario, bila kujua ndio bosi wake sasa. Mbona kama nakufahamu wewe? Ila Kalista akamkatalia amfahamu kabisa. Si wewe tulikutana dukani ile siku? Hapana mkuu, sijawahi kukutana na mtu kama wewe kwenye maisha yangu. Wewe si ndio Kalista? Baba aliniambia beki tatu wetu wewe. Hapana, mimi naitwa Ogechi. Dario akasema huyu ni Kalista. Ila Kalista akamkatalia katu katu, sio yeye na amfahamu. Hivi umewahi kukutana na tukio kama hili? Mtu alijifanya mtu fulani hivi, alafu baadaye ukamkuta kwenye uhalisia wake wa maisha. Hebu niambie kwenye comment ilikuwaje? Dario akashangaa kuitwa saa na Kalista. Akamuuliza, unaniita mimi saa? Unakaa nyumbani kwangu tena mfanyakazi wangu. Ni kama movie. Akafurahi sana, akamtaka achukue mabegi yake kwenye buti, ila mchizi anaendelea kumshangaa tu na wakaingia ndani pamoja. Yaani nataka kuelewa, hata sijui nisemaje ili jambo likae sawa kichwani kwangu na liniingie akilini kuwa nyie kizazi chenu ndio bora sana, au ndio maana mnaishi maisha kwa kufeki eh? Kwa nini nataka kuelewa? Na baba yangu aliniambia ni msichana mzuri sana na akakupatia majukumu ya kusimamia nyumba. Au alifanya vibaya kukuacha ukae humu peke yako eh? Kalista anatetemeka tu, hajui ajitetee vipi, maana kamdomo kamemponza. Naomba msamaha tu. Na Dario anajiuliza what if kama asingeenda dukani na kukutana naye, na angekaa kwa siku kadhaa tu kwa rafiki zake, asingemfahamu kama Kalista au Ogechi anaishi maisha ya aina mbili. Kalista akaomba afunike kombe, maisha mengine yaendelee tu. Ila Dario akakumbuka aliambiwa yeye sio level zake, na akauliza kwa hiyo level ipi? Ila mkuu, niliongea vile tu kutokana ulivyokuwa umevaa, na wewe hapo umevaaje? Na wewe sio level zangu, ufanye kazi humu. Nilifeki maisha tu na kuvaa vile ili nipate wanaume matajiri na kubadilisha maisha yangu. Na wewe ulivaa kama maskini tu. Hebu vaa viatu vyangu, ungekubali? Kwa hiyo hivi ndivyo mnavyotufanyia kwenye mitandao ya kijamii, mnaonekana mmetoboa kimaisha. Hadi sisi tunaojitafuta tunaona ni ngumu kutoboa. Kumbe wewe ulikuwa unajiposti kwenye nyumba yetu na unaendesha gari letu. Na Kalista akasema gari lilipata ajali. Dario hakuamini na akaenda kujionea mwenyewe. Hakuamini macho yake. Akauliza nini kimetokea? Kalista anajitafuna tafuna tu na akasema akatwe kwenye mshahara wake ili kurekebisha gari. Unanipangia cha kufanya sio? Ila ni bahati mbaya tu nilikuwa natengeneza content ili nipate hela kununua nguo na viatu ili ni drip kinyamwezi. Na Dario akauliza ku drip ndio kitu gani? Kalista akamwambia hiyo ni lugha ya Kigen Z. Gen Z ndio nini? Ni kizazi chetu hiki. Unamaanisha generation of zombie au sio? Hivyo niambie, Gen Z ndio nini? Ila Kalista akashindwa kuelezea na akaambiwa arekebishe, la sivyo asepe nyumbani kwao. Kalista akapiga goti na kuomba msamaha. Dario akaingia chumbani kwake, anashangaa kukutana na nguo za ndani za Kalista na akauliza kama alikuwa analala hapa au la, ila Kalista akakataa. Dario akamuuliza kama yupo sawa kichwani, akamwambia achukue nguo zake atoke chumbani. Dario anaomba nguvu kutoka kwa Mungu, maana ni day one tu, ila mambo ni mengi kinoma. Kalista yupo jikoni anaandaa vitu kwa kupika, akaenda kuchukua flampensi ikamtoka mkononi na ikadondoka chini, ikapiga kelele hadi Dario akashtuka usingizini na akaja kuona nini kinaendelea jikoni. Anashangaa kuona mtu amejificha chini tu. Akaona kuna kazi kweli nyumbani kwake. Akasema hivi ndio vitoto vya 2000 namna mlivyo. Akaondoka na Kalista akamwambia ampikie nini, ila akasema hajamwambia kama anataka chakula chake. Akaenda kumpigia simu mshikaji wake na kumsimulia mkasa mzima. Femi akacheka tu na akamwambia ndio maana hayupo hata IG. Ila hiki kizazi cha Gen Z bwana ni watu wasio na faida kabisa, wananipasua kichwa tu. Kalista akawaza atapata wapi hela za kufiksi gari la bosi wake.
Akachukua simu na kumpigia rafiki yake mmoja na kumuomba wakutane, kuna jambo anataka waongee. Na akajiandaa na kuvaa kama sio yeye mdada wa kazi, akamcheki boda ampeleke. Ila akawa amechomolewa, akatembea kwa miguu na akaenda kukutana na rafiki yake. Akamuuliza mbona leo hayupo na ndinga lake? Akasema lipo kwa fundi, na akamdanganya rafiki yake anataka kusafiri nje ya nchi, hivyo anataka kuuza vitu vyake kama mawigi, hereni zake za gharama, nguo na viatu, yani anasafisha kabati. Akaulizwa bei gani jumla? Akasema kama milioni 1 hivi. Oh, milioni 1? Mbona bei rahisi sana? Si unajua mimi mtu wa watu, nasaidia sana watu, hivyo bei sawa na bure kabisa. Nancy akamjibu, hebu afike kwanza nyumbani na atamuonesha mfanyakazi wake kama kuna kitu atakipenda atampigia simu. Ila Nancy, hivyo vitu sio special kwa wadada wa kazi, ni vya kifahari sana. Excuse me? Si umesema sio vya bei kubwa hivyo? Mimi siwezi kuvaa au kutumia. Kalista akacheka na kusema huyo ndio rafiki yangu bana. Basi naomba unipe lift hadi kituo cha daladala. Ila Nancy akasema hapitii njia hiyo, hivyo ashuke tu. Hivyo atakuwa kaachwa au ana msala gani wewe kuitafuta milioni 1 kweli? Sasa na usiku bosi yupo nje ya nyumba yake na Kalista ndio mida hii anarudi. Na Dario akamwambia wewe ubadiliki hata mara moja. Umerudia tena kufeki maisha yako. Kalista akataka kujitetea, hakupewa nafasi hiyo hadi bosi povu likamuishia. Na Kalista akasema alienda kuuza nguo zake apate pesa za kufiksi gari. Hebu fungua mlango wangu huko. Sasa Kalista hapa anajaribu kupiga simu mahali ila haipatikani. Anajiuliza atafanyeje, akimbia au? Maana ameisha kabisa. Watu wa kijijini kwao Matombo wanakuja mjini kuonana naye. Maana si alisema ametoboa kimaisha, kumbe dada wa kazi tu. Itakuwaje sasa wakifika hadi hapa? Ameisha. Kumbe Dario alikuwa anamsikiliza tu na akawa amejitokeza mbele yake. Wakaingia ndani na kwenda kuyajenga. Na mwisho bosi akamwambia awaambie yeye hayupo kwa sasa, na akigoma kusema hivyo kazi hana na anaondoka nyumbani kwake. Na akikubali atafanya kazi bila mshahara mpaka deni la kufiksi gari liishe. Mapema asubuhi Dario anaenda jobu, akasimamishwa na Kalista. Akamuomba amwachie funguo maana anatoka kwenda nje kutafuta kazi. Ila Dario akamwambia unataka kwenda huko nje uchelewe ili nibakie nje sio? Kwani nyumba ni ya kwako au ya kwangu? Na bosi ni nani? Mimi au wewe? Unataka kunimiliki na kunipangia kila unachotaka Kalista, eh? Kalista akawa ameishiwa pawa, maana bosi naye hataki kuelewa. Na mida hii yupo zake maeneo ya posta anatafuta kazi, ila kuambulia chochote kile, na kila aliyempigia simu asiokotwi. Akachoka zaidi. Na mida hii Dario karudi na kumkuta Kalista yupo mlangoni anamsubiria yeye aliye na funguo. Na Kalista akauliza, kwa hiyo kamlipizia kisasi sio? Ameamua kuchelewa kurudi. Nyamaza huko, hii ni nyumba yangu, hakuna kunipangia jambo. Nisamee bosi. Na mlango ukafunguliwa na wakachoma ndani. Saa, vipi unataka chakula cha usiku? Hapana, nipo vizuri. Saa, una uhakika? Una shida gani wewe msichana? Nimekuambia nipo sawa, sihitaji chakula, nipo vizuri. Shida ipo wapi sasa? Ila saa, muda umeenda, utakuwa na njaa. Una shida gani wewe? Nipo sawa. Au mimi ni mtoto? Nimekuambia nipo sawa. Na maanisha nipo okay. Shida iko wapi? Dario akataka kuondoka, akaitwa tena. Na akaambiwa habari njema, Kalista kapata kazi ya mapokezi. Akampongeza kinoma, ila mwenyewe anasema sio kazi ya kufanana naye. Ila akaambiwa mbona anafanania tu. Kalista yupo zake rumu anajipakapaka mafuta. Akaingia Dario bila kubisha hodi na kila mtu akawa kaganda tu kwa kumuona mwenzake. Na Dario akaondoka chumbani faster baada ya kuona kila kitu. Na Kalista kabaki kama amemwagiwa maji ya baridi hivi. Nini hiki? Nimefanya nini? Sasa nimerudi nyumbani kuja kufanya nini? Ningebaki ofisini tu, sio kuja kuona mambo kama haya. Na Kalista akaja na Dario akaomba msamaha. Na Kalista akamwambia ni sawa tu, hakuna shida. Nilirudi home kozi na hala sana na mimi sikujua kama wewe upo nyumbani hapa, nisamee. Na wakaenda hospitali pamoja na midai wanarudi. Dario yuko room kwake anajiambia ajitulize tu, aache kuwaza kila alichokiona chumbani, kwani yule ni msichana wa kwanza kumuona akiwa mtupu au namna gani? Au yeye bado hajawahi kukutana na msichana mpaka aweuke hivyo? Ila akili haitaki kutulia, kila akijaribu kukaza wapi. Na Kalista anafanya usafi jikoni, akaja Dario na kuomba aletewe chai. Na alipoletewa anashangaa Kalista kashikwa na kichefuchefu, akaenda kutapika huko nje. Akashangaa akasema mbona kama ana mimba. Break ya kwanza kwa mchizi Femi na kumsimulia scenario hiyo, ila kaka anawezaje kuwa mjamzito? Kaa chini basi. Chini mimi sikai. Nataka kujua bana mimba kapata wapi? Maana mtu mzima kama yule anashindwaje kutumia kinga? Femi akauliza kwani wewe shida yako iko wapi? Yule si mtu mzima?
Na amekuwa sasa akiwa na mimba inakuhusu vipi? Nataka kujua huyo mwanaume aliyompatia mimba, maana mule ndani sijawahi kuona akimleta hata rafiki tu. Iweje apate mimba? Hebu funguka kaka, mbona unakuwa na wivu naye? Okay, sawa. Nampenda yule mwanamke mjinga. Umesemaje? Nampenda yule mwanamke mjinga. Nashindwa kuvumilia na kujikontrol. Haya yote yametokea baada ya kumuona tu mara ya kwanza. Nashindwa kumtoa kichwani mwangu. Usiniangalie hivyo boya wewe. Nimejaribu na kujaribu kumtoa kichwani mwangu nisimpende, ila haijafanya kazi. Femi anamshangaa mchizi wake amekamatika. Unajua Kalista sio mzuri tu, yaani amejitosheleza kila sekta na siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo unataka kuniambia unampenda kwa ubaya wote wewe uliomfanyia baada ya yeye kukutendea na akupende wewe? Yanaongeleka hayo kaka. Sikia, huyo msichana aondoke nyumbani kwako na akamtafute baba wa mtoto. Au unataka kuhudumia wewe huyo mtoto wa mwanaume mwenzako? Mwache aende. Dario akauliza mara mbili mbili, Kalista aondoke nyumbani au nini? Ndiyo bro, asepe mara moja. Na Dario karudi nyumbani na kumuita Kalista na akamuuliza ni mjamzito, hivyo anataka kumjua huyu baba ili amhudumie. Ila Kalista anajishangaa tu, yeye ni mjamzito na asijue. Wakabishana sana hapo, na Kalista akaanza kuhisi kichwa kinamuuma na akadondoka chini. Na Dario akaanza kumwamsha na kumpeleka hospitali, na daktari anauliza hizi dalili zilianza lini? Dario anasema alianza kumuona tu ajisikii vizuri. Vipi kuhusu mtoto? Na daktari anashangaa, mtoto gani? Bali ni dalili tu za appendix, hivyo anatakiwa kufanyiwa operation na sio mjamzito. Na baada ya kuruhusiwa hospitali wakarudi nyumbani, na Dario akawa anamhudumia kwa karibu sana ili arudi kwenye majukumu yake kama kawaida. Na Kalista akilala, Dario anamtazama sana, ila anashindwa tu kufunguka ukweli kama anampenda Kalista. Akaenda kwa Femi na kumwambia ameshindwa kufunguka ukweli, na Femi akamtia nondo za kutosha. Na final akarudi kwa Kalista na kumwambia ukweli vile anajihisi kutoka moyoni mwake, na amefanya yote hayo ni kwa sababu ya upendo tu wa moyoni mwake, hivyo asijali. Ila Dario akashindwa tena kufunguka na kumwambia apumzike tu asimchoshe. Leo Kalista kapata ugeni wa mchumba wake waliokutana mtandaoni, na mchizi akajua Kalista ni tajiri kinoma na amemtafuta sana IG, ila akaunti yake haipo hadi leo. Amekuja kumuona mjengoni kwake kozi amemmisi sana, ila Kalista aongee kitu chochote kile. Mchizi akauliza kulikoni, akaambiwa ni stori ndefu sana. Na mara Dario anaingia, mchizi anashangaa tu, anamuita bosi na kumkaribisha nyumbani. Dario akaona kashawaiwa tayari, akachoma ndani tu, na mchizi anauliza nini kinaendelea, na Kalista akafunguka na kumwambia kila kitu ni feki, alikuwa anaigiza maisha, ila jamaa hataki kuamini. Kalista akamwambia asepe tu, nitakutafuta na kuongea vizuri, hapa sio mahala pake. Kalista akaenda kumwambia bosi wake yule ni ex wake, ila hakuna kinachoendelea baina yao, ila kiukweli ametokea kumpenda Dario kwa moyo wake wote. Ndio hivyo, yeye hana kipato wala connection, anawaza atamfaa kivipi mtu tajiri kama Dario, binti anayefeki maisha. Usiongee hivyo Kalista, tulishaongea mambo ya zamani yashapita huko, na sasa tunaangalia haya ya mbeleni, ila acha kuigiza kama unanipenda wakati una mwanaume tena. Nimeona nilipekua nikaona umemsave love. Kalista akamwambia sio hivyo, huyo ni shangazi yangu aliyebakia, yupo kijijini. Na mapema leo Dario akamuita Kalista na kumwambia aketi na kufunguka ukweli. Ametokea kumpenda sana Kalista tangu alipokutana siku ya kwanza duka la nguo, na finally Kalista akasema yes. Na hadi kufikia hapo nimeumaliza huu mzigo ukuitwa Fake Life. Mimi ni Majis Junior. Usisahau kusubscribe hapo chini, kucomment, kulike na kushare kazi hii. Ciao.